Mwaka ngapi?
Hata kama mwaka wa kwanza, mkuu wa chuo anaitwa nani? Makamu mkuu wa chuo taaluma, maana nyinyi mnasoma. Eh? Hamfahamu? Mnamfahamu kiongozi gani? Rais wa wanafunzi. Wa kwanza. Amfanye orientation mkifika chuo, kutambulisha chuo, kufahamu mazingira ya chuo. Sasa wakati wa orientation viongozi hawezi kuwasalimia. Nataka mfanye demonstration ili nione inavyofanya kazi.
Ngoja nikuletee lab technician ambaye atengeneze experiment hapo kama.
Sitaki mimi sitaki experiment, nataka tu mashine tu kama inazunguka sitaona inazunguka, sitaki kufanya experiment. Mimi sio mwanafunzi. Ila nataka nione kwamba hizi mashine nijiridhishe zinafanya kazi. Kwa mfano kama hii hapa inafanya kazi. Hii hapa. Hii hapa inafanya kazi. Sasa kwa mfano hizi mnapoziweka hakuna socket, wanafunzi wakija wanatumiaje?
Socket
Kwa hiyo mnakuwa mnahamisha.
Ah, no. Tunachomeka tu kusema inakuwa hapa inachomeka mistari yake.
Haya basi chomeka. Wewe chomeka tu unapotumia popote tu.
Tunafanya testi za presha.
Kama test gani?
Tunafanya analysis zote za nini, tunafanya liver functional test. Hii inafanya kazi.
Sasa kwa sababu wewe umekuwa unakuja kwangu na umeshakuja na viongozi wengine tu mara kadhaa, nikasema hili jambo ni vizuri mimi nifike hapa na labda zile taarifa ambazo sasa pengine zinakuwa zinatofautiana na unazonipa ukiwa kwenye uwanja utaweza kuziangalia vizuri, kwa sababu hata hii timu ambayo imekuja kufanya juzi bado inaonekana kuna watu ambao ni raia kutoka nje ya nchi lakini wanakaa hapa bila kuwa na vibali, au kuna wengine ambao wanaajiriwa lakini hawana sifa zinazostahili.
Mm. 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 Mm.
Kwa mfano kulikuwa hata na kuna wengine ambao mnadai kwamba labda wamekwisha ondoka, lakini ukiangalia kwenye payroll unakuta wapo. Kwa hiyo ni vizuri sasa ili tuweze kusonga mbele, zile taarifa zako za kiutumishi mwambie mtu aziandae vizuri, alafu hata na staff wako atakapokuwa break, wakati mtihani si unakuwa unaisha saa 4:30.
Mm. Mm. Eh, saa 4:30.
Ehe, kwa hiyo tutembee, alafu saa 4:30 staff atakapokuwa wamepumzika kwenye mtihani brief tu, kwa sababu najua mchana watakuwa na mtihani mwingine.
Mm. Mm. Ndio.
Mtihani wa mchana unaanza saa ngapi?
Naanza saa 8.
Basi kwa hiyo na mimi sitachukua muda mrefu sababu pia na ratiba nyingine.
Mm.
Kwa hiyo staff watakapokuwa wamepumzika tufanye labda kwenye saa 5 kasoro ili wapate hata muda wa kunywa chai kidogo na kukusanya mtihani kupeleka mahali pake.
Mm. Mtihani wa asubuhi inaanza saa 3 unaishi saa 6.
Mtihani unaanza saa 3.
Eh, ni wa masaa 3.
Okay, sawa.
Mm.
Sawa, lakini kama nikiwa nataka kumuona staff hata kama yuko kwenye chumba cha mtihani, tunaweza tu kanionyesha ni yule pale, alafu labda tatu mtu anaweza akaenda akamshikia kwa muda nikaongea naye, sitawezekana eh?
Mm. Tunamwita. Ndio.
Basi sawa. Kwa hiyo baadaye nitakuja kukwambia nataka kumuona huyu, nataka kumuona huyu, yule ambaye atakuwepo, wale ambao watakuwepo pia sio vibaya nikiwasalimia, maana nimekuja kwenye chuo chao, lakini wale ambao watakuwa wanasimamia mitihani kama tutakuwa bado au tunaweza tukafanya hivi, tukitembea alafu tukakaa mezani tukafanya ile cross checking na itavuta muda, and then baadaye sasa hao watakuwa wanamaliza, tunaweza tukawaita.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo tuanze na paperwork alafu ndio tutawaita staff.
Haina shida mheshimiwa. Mm. Haina.
Kwa hiyo naomba kama mtu wako wa HR na ndio aliyetupokea atuandalie zile taarifa muhimu.
Mm. Ndio.